Leo hatimaye tumefika hitimisho na tumefika mwafaka kabisa wa mjadala ambao tumekuwa tukiongelea miaka na miaka, na watu wengi wamekuwa wakimfananisha Hamisa Mobetto pamoja na wanawake mbalimbali ambao Diamond Platnumz ametoka nao. Kama unakumbuka vizuri, Diamond pamoja na Hamisa wametoka 2016 pale hadi 2017 18, na kuna baadhi ya watu walisema kwamba Diamond Platnumz hadi leo anatoka na Hamisa Mobetto, na inasemekana kwamba hadi mwaka juzi hapa 2022 Diamond Platnumz bado alikuwa anaenda nyumbani kwa Hamisa Mobetto pale na watakaa watapiga story. Na of course kama ambavyo unajua zamani asilimia kubwa tulikuwa tunajua kwamba Diamond Platnumz pamoja na Hamisa wana mtoto mmoja ambaye anaitwa Dylan. Hivyo Diamond alikuwa anachukulia hiyo kama upenyo wa yeye pamoja na Hamisa Mobetto kuonana kila muda pale tu ambapo anahitaji kuonana na mtoto wake. Lakini kwa sasa hivi kuna story za mbalimbali, kuna story chini chini hapa ambazo zinaendelea na watu wengi wanasema hapana, yule mtoto sio wa Diamond Platnumz. Lakini pia kuna maneno mbalimbali ambayo Diamond Platnumz mwenyewe alishawahi kuandika kwamba pengine yule sio mtoto wake. Sasa leo hii kuna ule mjadala ambao mara kwa mara asilimia kubwa ya watu wengi walikuwa wanamfananisha Hamisa na Zari the Boss Lady, lakini pia Hamisa na Tanasha Donna, Hamisa na Zuchu. Hamisa alikuwa hapumziki. Kila mtu ambaye amedate na Diamond Platnumz lazima alikuwa anafananishwa na Hamisa Mobetto. Na leo hii Hamisa ametupia hizi hapa picha kali kabisa. Watu wengi wanasema hebu rudi nyuma na utafute picha ya mwanamke yoyote wa Diamond Platnumz. Hapa utafute picha ya Zuchu, tafuta picha ya Zari, tafuta picha ya Tanasha Donna, tafuta picha ya kila mwanamke ambaye unajua amedate na Diamond Platnumz, alafu uje kulinganisha na picha hizi za Hamisa Mobetto, alafu useme nani ni mzuri kati ya wanawake wote ambao Diamond Platnumz ameshawahi kutoka nao. Asilimia kubwa ya watu wengi sana Instagram wanasema kwamba Hamisa ndiyo funga kazi, kwamba katika wanawake wote ambao Diamond Platnumz ameshawahi kutoka nao, basi Hamisa ndio mwanamke mrembo zaidi kati ya wanawake wote. Unajua mimi zamani niliamini kwamba Tanasha Donna ndo mzuri zaidi ya wanawake wote, lakini juzi hapa kuna picha moja ambayo Zari alipiga amependeza kabisa, hajapaka makeup na vitu kama hivyo, nikasema hapana, kumbe Zari ndo mzuri zaidi. Lakini leo hii tena nakutana na picha hii hapa ya Hamisa Mobetto, na ukiangalia comments mbalimbali watu wengi wanasema hivi Diamond Platnumz ana macho au inakuwaje? Kwa sababu unaachaje chombo kama hiki hapa ambacho unajua si kila mwanaume ana uwezo wa kutoka na mwanamke mzuri kama huyu hapa. Hivyo watu wengi wanalaumu sana kitendo cha Diamond Platnumz kuachana na chombo kama hiki hapa. Basi hapo chini utaweza kuniambia kwa mawazo yako, unahisi nani mzuri ambaye anaweza kumshinda Hamisa Mobetto katika wanawake wote hawa ambao msanii Diamond Platnumz ametoka nao kuanzia tuanze kumfahamu? Kuna Wema Sepetu, kuna Tanasha Donna, kuna Zari, kuna Zuchu na vitu kama hivyo. Basi hapo chini kutana kwa pamoja na utaweza kuniandikia comment yako, na hisi nini hasa ambacho kinafanya Diamond Platnumz afeli hapa asiweze kurudiana na Hamisa Mobetto. Lakini watu wengi wanasema kwamba Diamond Platnumz hadi siku ya kesho katika wanawake ambao alishawahi kuwapenda sana, basi Hamisa pengine ni mwanamke ambaye Diamond Platnumz hawezi kuja kumsahau kabisa. Lakini ndo hivyo, Hamisa ana jeuri na msanii Diamond Platnumz na yeye kidogo familia yake haimkubali Hamisa, ndio maana pengine hadi sasa hivi imekuwa ni ngumu sana kwa Hamisa pamoja na Diamond Platnumz kurudiana. Hapo chini kutana, andika komenti yako. Mtangazaji naitwa Hansi David HD na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa. Andika komenti yako hapo chini, nitapitia komenti moja baada ya nyingine. Nikushukuru sana na nikutakia siku njema rafiki yangu.